Anatia saini katika sheria za afya, akiangazia kwa kina swala la huduma ya afya kwa wote, na ni mojawapo tu ya ile azma kubwa au sera ambazo aliwasilisha ili kuboresha sekta ya afya. Ni mwendo wa saa 8. Mtazamaji, tukiachana na hilo, kwingineko ni kwamba COG ama baraza la magavana yakashifu kukamatwa kwa Mwangaza. COG, mtazamaji, imesema kwamba imemtaka inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kuweza kuomba msamaha kwa sababu ya ile swala ambalo tuliona hapo jana, gavana Kawira Mwangaza akaweza kukamatwa, na wamesema kwamba madai ya mistaken identity hayana msingi wowote. Mtazamaji, ni swala ambalo tunalifuatilia kwa kina. Tukisonga mbele katika vipengee muhimu ni kwamba huyu spika wa bunge la seneti Amason Kingi ameweza kuitisha mkutano wa viongozi wa pwani ili kudumisha amani na kuzungumzia swala zima la uwiano. Na kiziba mkonga katika vipengee muhimu ni haya maandalizi ya sherehe za mashujaa ambayo itakuwa inatokea katika kaunti ya Kericho hapo kesho. Tunafahamu fika kwamba ukarabati wa uwanja wa michezo wa Kericho Green umeweza kukamilika, na vile vile pia Rais William Ruto atakuwa analiongoza taifa hili kwa maadhimisho hayo. Lakini pia mtazamaji, hapo kesho tutaweza kushuhudia mashujaa 250 watakuwa wanaenziwa katika maadhimisho hayo. Ni kujuza kwamba kikosi chetu cha NTV kimekita kambi katika kaunti hiyo ya Kericho, na bila shaka kesho tutakuwa tunakuletea hayo mbashara katika runinga ya NTV. Naam, mtazamaji, kujifungua kwa mtoto huja na hisia nyingi mseto, hisia za furaha hadi hofu na wasiwasi kwa mama mtoto, na inaweza hata hivyo kusababisha jambo lisilotarajiwa ikiwa ni kama yale mafadhaiko. Lakini je, mama anapoianza safari ya miezi 9 ya ujauzito, ni kipi ambacho huwa kinazingira fikra zake? Kisaikolojia huwa amejipanga vipi? Hebu tuipige taswira hii mtazamaji. Siku chache kabla mama huyu kujifungua, zipo sherehe zinazoandaliwa maarufu baby shower. Marafiki humzawadi kama mama huyu na hata kumpa wosia wa malezi. Na si hayo tu, hata mashangazi vile vile hutoa ahadi ya kuwepo katika safari ya malezi. Lakini je, ahadi hii hutimizwa baadaye? Na mama anapojipata katika ulimwengu huu wenye mabadiliko chungu nzima, ni nani wa kumwelewa? Wasemao husema kwamba kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Na ndio maana hii leo mtazamaji, ndani ya NTV Sasa tunaangazia nafasi ya sanaa katika kupitisha ujumbe wa matatizo mbalimbali kama haya katika jamii. Karibu, siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika. Tazama.
How are you today?
Juliana.
Why should we give you this job?
Please sister, utamwangalia.
Ikifika jioni, kama hujapata pesa zangu, funganya virago vyako vyote na uende ushago.
Ewe mwanangu, sikia.
Jamani, kama machozi yanakudindika mtazamaji, usijali kwa sababu mchezo mzima atakuwa tunaushuhudia hapo kesho. Lakini ndani ya studio hii leo tunaangazia hilo swala zima la sanaa. Sanaa inatatua vipi matatizo mbalimbali katika jamii yetu ya leo? Tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii. Je, unadhani wasanii wamefanikiwa kutumia sanaa vilivyo katika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii? Je, unadhani wasanii wamefanikiwa kutumia sanaa vilivyo kutatua matatizo mbalimbali katika jamii? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Mtazamaji, sipo peke yangu studioni, najua kwamba unakienzi sana kipindi cha NTV Sasa siku ya Alhamisi, tukiangazia swala zima la masuala ya jamii. Na hapa studioni niko naye Wambui Mwema, huyu ni mtunzi wa kitabu Seed of the Fruit. Atakuwa anatujuza mengi, mbona akaandika kitabu kuhusiana na ujauzito wa mama. Karibu sana Wambui studioni. Tuko naye Shalin Wangari, huyu si mgeni katika Macho yako wewe mtazamaji, enzi za kitambo hadi kufikia sasa. Yeye ni mwigizaji na mtunzi wa sinema hiyo ambayo inajulikana kama Act of Love. Atatujuza mengi jamani, kilichomwingia akilini ni kipi mpaka akajipata pale ambapo ameandika na hata kutoa sanaa hii. Karibu sana Shalin. Unajua sijui nikuite Shalin ama nikuite lile jina lingine. Lakini karibu sana ndani ya NTV Sasa, na bila shaka pia tuko naye Eric Mwangi. Huyu ni mwelekezi wa sinema Act of Love. Yeye kama mwanaume akishughulika tu katika sinema hii nzima, ni kipi ambacho kilikuwa kinajiri katika fikra zake? Eric, karibu sana.
Asante sana Frida.
Karibuni sana studioni. Hapa tuko katika maswala ya mazungumzo, lakini labda moja kwa moja niende kwa Shalin kwa sababu wewe ndo mwigizaji na mtunzi wa hii sinema ya Act of Love.
Aha.
Ni kipi kilikufanya jamani Shalin ukasema da, hili ni swala ambalo lazima tulizungumzie katika jamii?
Basi, asante sana. Nafurahi sana kuwa hapa. Kusema ukweli, actually writer mwenyewe anaitwa Shelly Gitonga. Mimi nilisupport vision yake.
Aha. Naam.
Tukafanya pitch ili tufanye hii movie, hii cinema rather. So kenye iliniguza sana kuhusu hii cinema ni nilifeel yani ni kama si story watu wengi wanasema. Kila mtu ako Instagram anapiga picha vya amefurahi, oh nimepata mtoto, nimepata mtoto.
Mm. Mhm.
So venye niliongea na writer, alafu writer naye akasema ni kitu amepitia yeye mwenyewe, au nikasema ni kitu lazima pia mimi ni support.
Mhm. Naam.
So nikaweka bidii yangu kama producer, nikasema wacha tutafute hizo resources basi tu pitch pamoja na tu shoot hii movie.
Mhm. Mhm. Naam, lakini katika sanaa Shalin, huwa kuna kitu fulani ambacho kinachochea. Kwako wewe kichochezi kilikuwa ni kipi? Ni kwamba ni katika mitandao ya kijamii peke yake ambapo kina mama wanaweka picha na kusema kwamba jamani, nimepata ujauzito, ama kuna kitu wewe binafsi kama Shalin ambacho kilichochea hili?
Pia niliangalia kuna kitu the mental health ya binadamu, ya mwanamke basically.
Mhm.
Nilifikiria si kitu watu wanaongea sana.
Mhm.
Mwanamke anapata mtoto anaambiwa oh congratulations, kila mtu attention ni mtoto mtoto mtoto, lakini huyo mwanamke mwenyewe watu hawapay attention, unaona?
Mhm. Mhm.
Kumbe labda ameshikilia kitu fulani. So nikafikiria, unaona, if I put my voice hapa, niki support hii, niweke bidii hapa, nitakuwa nimesaidia kuspread message fulani na nimepatia safe space ya mtu mwingine kurelate na pia akuje out na ajiongelelee, unaona?
Mhm. Mm. Mhm.
Hivi ndio nasikia.
Naam, namwona Eric anatingisha kichwa sana, yani ameitikia. Ni kama ile hoja ambayo ulisema kila mtu anaangazia mtoto hamwangazii mama. Labda pia Eric anasema hata sisi wanaume pia hatuangaziwi. Eric, tutakuwa tunakuja kwako kwa muda mfupi, lakini kwa sasa Wamboi, umeandika kitabu, wewe ni mama wa watoto wawili na pia vile vile kongole kwa sababu msichana wako mdogo ndio anafanya kipindi kile. Alikuwa anakifanya na miaka mingapi ama ni miezi?
Alikuwa miezi 5 actually.
Ehe.
Alikuwa miezi 5, lakini hiyo ni story ya siku nyingine.
Naam.
But naweza sema kwamba kama mama kupata mimba kwanza ni miujiza.
Mhm. Naam.
Kuweza kubeba mtoto miezi 9 ni miujiza. Na pia kumpata mtoto, kuweza kumzaa na kumleta kwa dunia pia ni muujiza.
Mhm. Ni miujiza. Mhm.
Kwa hivyo wapata mama anapitia a lot of stages during that whole process yenye watu wanaweza kosa kumwelewa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitabu hichi kilikuja kusaidia wamama wakati wanaendelea na hiyo safari ya ujauzito, wanaweza ombea watoto wao.
Mhm.
Kwa sababu Frida, kitu ya maana yenye kila mwanamke anahitaji kujua ni kwamba safari hii hauwezi ifanya bila Mungu.
Naam. Mm.
Mwenyezi Mungu ndio anakupatia neema katika kila safari.
Mhm.
Na kama mama wa watoto wawili, naweza kuambia kwamba hakuna ujauzito ambao unafanana.
Naam. Safari zote ni tofauti.
Safari zote ni tofauti.
Mhm.
Whether wewe uko na watoto watano ama uko na mtoto mmoja, ule ambaye ako na mmoja na ule ambaye ako na wasita, wote tofauti ni ujauzito ni tofauti kabisa.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wanahitaji support, wanahitaji mentorship, wanahitaji programs ambazo zinaweza wasaidia ku go through the journey more easily.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Katika safari yako ya ujauzito, haswa ujauzito wako wa kwanza, labda utupatie tu taswira kamili Wamboi, kwa sababu hapa tunakuchukulia leo kama mwenye kisa.
Yeah.
Safari ilikuwa vipi? Ulichodhania ndivyo sivyo ambapo ulipitia, ama ilikuwa nywee, ama pia ilikuwa na mabonde yake? Leo unajisikia wataka kula mahindi, baada ya muda kidogo wataka maini, ukiletwa maini unasema jamani, da, haya maini.
Mbona sura mbovu hivi? Safari yako ilikuwa vipi? Tupatie hiyo taswira kamili.
Wow. Kusema kweli safari yangu sana sana huyu mtoto wa pili haukuwa mbaya sana. Challenges ambazo nilipata actually nilizipata after mtoto amekuja.
Naam.
Mtoto wangu miezi 9 zilipita, zilikuwa bearable, hazikukuwa na changamoto zile naweza sema, na kwa hivyo kila mtu anakuanga na changamoto zake, lakini kwangu haikukuwa safari mzito zaidi.
Tofauti.
Lakini wakati mtoto alifika, hapo ndio changamoto zangu zilianza.
Naam.
Kwa sababu nina imagine nimeombea huu mtoto, lakini amekuja na alikuwa analia sana, what we call colicky babies. Alikuwa analia sana. Kwa hivyo mtoto alikuwa analia asubuhi, jioni, and that is what actually drives women to postpartum depression. Unapata mama amechoka, yeye mwenyewe amechoka, mtoto amechoka, saa ingine maziwa inakataa kutoka, and it can take you down barabara ambayo sio mzuri. Ndio tufike hapa kwa hii filamu ya Act of Love, it was truly, acha niseme ni Roho Mtakatifu ambaye ali-intervene. Kwa sababu kama mama nilikuwa nimefika pahali ambapo nauliza Mungu, ai Mungu, but uliniahidi zawadi ambayo haifai kuniletea machozi. Kwa nini mtoto analia hivi sana?
Naam. Naam.
Na Mungu akanichapa kiboko akaniambia, Wambui, baraka zangu hazileti machozi.
Naam.
Baraka zangu zikikuja ni za furaha. Na hapo na hapo wakati Tali alikuwa analia, every time I'd pick her up na naanza kumwombea, namwambia wewe utakuwa the best musician, utakuwa the best orator, utakuwa, so naanza kuongelesha sauti yake. Kwa sababu Mungu alininenea akaniambia hiyo ni anaji-express.
Lakini kabla Mungu akunenee ulikuwa tayari inakukera saa nyingine.
Yeah. Kabisa.
Ushajipata ukilia? Akilia na wewe unalia.
Mara mingi, si mara moja, but mara mingi. Na una imagine huyu ni mtoto wa pili, kwa hivyo una society ina expect ukue stronger or better. But you can imagine, especially maybe being umeenda through CS, uko na mauchungu yako, uko na maumivu, uko na vitu mingi ambavyo vinakusumbua. Na si mara moja ama mara mbili ambapo nilijipata kwa hiyo state ambayo na feel niko very helpless, na feel siwezi jisaidia.
Naam, shikilia tu hapo, utakuwa unatujuza mengi Wambui, kwa sababu tuweze kupiga picha kamili, mtazamaji wetu aweze kuelewa.
Yeah.
Tunazungumzia mafadhaiko ambayo mwanamke hupitia baada ya ujauzito na baada ya kujifungua. Mwanamke hupitia haya mafadhaiko. Je, huwa yuko peke yake katika bahari hii, anaogelea peke yake, ama kuna samaki wengine pale baharini ambao anamsaidia kuogelea naye? Lakini Bwana Eric Mwangi, kwanza kabisa kongole kwa kazi njema ambayo umeifanya katika masuala ya sanaa na sinema. Lakini Eric alipokuwa anazungumza Shalin, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba ulitingiza kichwa, ni kama unasema Shalin hapo umegonga ndipo, yani ongeza volume, zungumza zaidi, kwa sababu wanaume ni kama pia sisi hatuzungumziwi. Amezungumza Wambui, ametoa taswira yake yeye kama mama. Je, kama wanaume huwa wanapitia nini? Sijui kama umepata mtoto bado ama unatarajia, na wanaume fikra yao ni nini katika ile hali?
Asante kwa swali hilo. Ninapoangalia experience yangu kama mwanaume, kwanza nina bibi na nimeoa, nashukuru Mungu, lakini sina mtoto kwa sasa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na ni njia ambayo ningependa kuchukua kwenda in future.
Naam.
Lakini pia mimi nilikuwa na expectations zangu za mtoto anafaa kuwa hivi, ama ni furaha, ni baraka, vile ambayo ametuambia na mambo hayo yote. Lakini ikikuja ni kutengeneza sinema hii, ukweli ambao unapatana nao, it makes you question yourself kwa ground sasa.
Kwa ground sasa.
And nitakuelezea. Tulipokuwa tunaanza, ukisoma ile script unafurahi sana kwa maana Shelley ameandika script ambayo imetokana na ukweli wa experience yake. Kwa hivyo ukiisoma, unaisoma na unafurahi, manake ni story, you feel the realness in the story and the truth of it. Sasa tunapojitayarisha kufanya sinema, mimi kama mwelekezi director, tumejipanga, tumepata ile pesa ya kufanya ile sinema, tumeleta kila mtu pamoja siku ya kwanza.
Kuanza sasa.
Alafu mtoto ambavyo ameelezewa kwa ile script anafaa kuwa mtoto ambaye umemwitaje? Fussy ama? Yes, a fussy child, a child who's not quiet or calm.
but constantly crying. Analia kila muda kwa scene zote.
Naam.
Kwa hivyo mtoto huyu ni lead character. Anaonekana karibu kwa shot zote, karibu kwa scene zote, na anafaa kulia.
Na anafaa kulia.
Na siku ya kwanza ilipofika, hiyo ndio siku nilitambua kwamba sijui, sina relationship yote na watoto, manake wale watoto ambao nimeinteract nao prior to that ni unamshikilia, unamfanya fanya hivi, unamrudisha kwa mama yake, unacheka naye, wuhu, wuhu, unamuinua na unamrudisha kwa
Kidogo tu unacheka naye unamrudisha. Alafu unajipiga kifua unasema uncle of the year.
yes, na unajipiga picha pale selfie.
Naam.
Lakini siku ile nilipatana na ukweli wa mambo.
Naam.
Manake nilipofika nyumbani usiku huo sikuongea.
Naam.
Na nilisikia nimeshindwa kabisa, manake vitu hazikuwa zinaenda vizuri siku ya kwanza. Tulikuwa tunafanya sinema ile nje. Kuna vile tunaita kwa kizungu variables ambazo haukuwa umehesabu, kama weather. Mmeanza vizuri asubuhi, shot ya kwanza mzuri, shot ya pili mzuri, shot ya tatu okay, wacha mtoto alie kwanza, tumpatie mamake amnyamazishe, alafu arudi.
Umeanza kunyesha. Naam.
Lakini hanyamazi, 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 hanyamazi.
Na wakati huo sasa, Eric, wewe unapiga hii taswira sasa nyumbani. Unasema kwamba tuseme wewe ni baba na mtoto ndio huyu ambaye halii, hanyamazi na unahitaji kulala, unahitaji kupumzika.
Yes. Siku ile nilifika nyumbani kwanza, nikakaa chini, sikuweza kula. Alafu bibi yangu akaniuliza, na ni nini leo? Kwani shida iko wapi? Pale sikuweza kujishikilia.
Naam.
Niliona ukweli wa mambo. Husbands na wazee ambao wako na watoto wanajua mengi kuniliko.
Naam.
Mama anajua mengi kuniliko na mimi sijui. Na ndio hii sinema lazima tufanye, ni kama najua.
Naam. Ehe. Yaani najua Eric anazungumza mpaka mimi mwenyewe mtazamaji najiona tayari nipo ndani ya ile sinema.
Yes.
Amezungumza tu tayari kukaingia hisia fulani hapa studioni, lakini kabla tuanze kutoa machozi, hatuko hapa kulia, tuko hapa pia kucheka na kuzungumza na kutoa hoja mitandaoni. Mtazamaji wangu, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi. Tukirudi tutazungumza mengi tu kuhusiana na changamoto anazozipitia mama mpaka sasa, hadi wasanii wameona ni lazima tu tuzungumzie swala hili kupitia sanaa. Unatazama NTV sasa, usiende mbali.
Raised by Secrets.
There's a lot going on at the moment in this house.
Their true identity is uncovered in the brand new unmissable Zari. Starts 23 October, only on Maisha Magic Plus, Channel 163 on DSTV Access, GoTV Plus, Channel 3.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Unajisikia kukula kitu different? Order a Glovo. Ama treat the family with a sweet surprise. Download Glovo and get anything you want in minutes.
Hallelujah. The Lord is worthy of all praise.
God rewards faithfulness. And he's saying to Abraham, you have been faithful. You have walked the journey, you've sailed the course, and I will show myself faithful on your behalf. When we pray, we say, God, we are trusting you for breakthrough. We are waiting on you for breakthrough. But do you know what? Sometimes it is God who is waiting on you.
What is it?
There's going to be an automotive crisis soon, and it's going to hit us quite hard.
I'll see if I can come up with a solution that will make everybody happy.
But keep this in mind. I will not allow our family to be broken apart.
Oh, darn. Yes, Grandpa. Could you forgive me and forget those bad memories?
But
I want to be a better person, Natalia. Please help me.
What are you doing here, Diego Cáceres?
Natalia already told you that she doesn't want to see you again.
This is Rodrigo, mother.
Oh, Rodrigo.
Right.
Well, that's even worse. Get out of here.
Head over heels.
Head Over Heels in association with Ariel.
Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stori yangu iko popular sana.
Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda, niliogopa yangenishinda.
To get Moyo Wangu by Guardian Angel, dial *812*799#.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. Visit www.ufaa.go.ke and get started.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa. Najaribu kutafuta jumbe zenu katika mitandao yetu ya kijamii na bila shaka nitakuwa nazisoma kwa muda usio mrefu, lakini mtazamaji, kumbuka kwamba leo ndani ya studio tunaangazia swala zima la mafadhaiko ambayo anapitia mama baada ya ujauzito na baada ya kujifungua. Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba siku zote wanakuambia tu kuzaa si kazi, kazi ni kulea, ingawaje pia kuna wale ambao wanasema jamani, Frida, pia kuzaa ni kazi. Kwa sababu ambao umesema pia kuzaa ni kazi, kila kitu ni kazi. Naam, na kabla tujachukua mapumziko mafupi, Eric alikuwa anatupatia taswira ambayo alikuwa anapitia yeye kama mwelekezi katika hii sinema ya Act of Love, akitueleza yeye kama mwanaume aliposikia mtoto akilia ilikuwa vipi kwake, haswa akifika nyumbani akajua kana kwamba yeye hajajipanga. Yaani kwa mwanaume na mtoto si rahisi sana. Lakini Shalin, labda tu nikuulize, katika hii safari ya utunzi huu wa sinema hii ya Act of Love, labda ni changamoto zipi ambazo mlikuwa mnapitia? Mmesema kwamba mtoto alikuwa analia wakati wote. Unajua sasa ule mtoto akilia, mamake huyu Wambui anafaa kuwa pale, ama mtoto anafaa achwe tu alie kwa sababu ndio sinema?
Kuongea ukweli hatukuwa tumejipanga. Hata wale wako na watoto, wenye walikuja set wako na watoto tayari. Set yetu ilikuwa na watu tuseme kama crew ya watu 50 60 hivi. Ha? Na nakwambia kuna wakati mtoto alikuwa analia, kila mtu ananyamaza tu. Like kila mtu anaangalia na tu hivi. Alafu watu wanaanza kuwhisper, si tu like to cut. Alafu sasa tumekuwa tukicut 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 tukicut. Nakwambia mtoto ndio alikuwa full focus. Like hii set ilikuwa inaruniwa na huyu mtoto, by the way, kwa sababu so basically just handling the baby ilikuwa challenge. Hiyo ni kusema tu kweli. Ilifika mahali hata main character Mwikali, mwenye anacheza hiyo character ya Juliana, alikuwa anasema, anafika mahali anasema, ni sawa nitambeba, lakini pia hatutaki main character pia achoke mikono kwa sababu siku mzima ako set. Lakini anasema msimguze. So yeye peke yake hapo sasa atiende amfanye ache kulia. So hiyo ilikuwa challenge major. As we said, as the director alivyosema, pia day one of shoot weather ilitufanyia ile kitu. Tunafikiria kutakuwa yani calm, inaitwa nini, cool and what not. Jua iliwaka. Ile imekuwa ikiwaka kabla mvua ianze. So jua ikawaka, sasa inamaanisha huwezi shoot kwa sababu huwezi fanya nini inaitwa nini, jua alafu cloud, ni hatuwezi mix hizo mbili.
Naam. Na hiyo taswira yote ya kusema kwamba mtoto analia na zile changamoto ambazo mlipitia nazo katika filamu inatoa taswira gani katika jamii ya sasa, haswa ikija katika masuala ya ulezi?
Pardon?
Inatoa taswira gani, yani picha gani katika masuala ya ulezi? Mtu yote anaweza jibu tu. Naam.
Inatuonyesha kuna mambo ambayo hatuzungumzii, mambo ambayo tumeficha na tumenyamazia na tumekubali kuambiwa mtoto ndio number one, mama kwanza atulie, tushughulikie mtoto kwanza. Lakini ukiangalia wote wawili wanahitaji some kind of attention or care, both of them. Pale mama asaidiwe kwa maana ana experience changamoto mingi sana yeye mwenyewe kama mama. Na ifanyike Pale ambapo pia mtoto anasaidika pia. Wote wawili wasiachwe. Maana kuna mmoja wetu aliniambia alipopata mtoto na mtoto wake ni mzuri, hana mambo mingi, lakini kuna zile nyakati ya special zenye sana sana za usiku.
Sana sana za usiku.
Na alipokuwa anaongelesha mamake, kumwambia hey, mtoto wangu ni kama kuna changamoto niko nazo, mamake alinyamaza akasema, sasa hiyo ndio kuwa mama sasa. Sasa inuka, usijifikirie, fikiria mtoto.
Naam. Ni kama tu vile mwanaume huwa anaambiwa wewe usilie bana, wanaume huwa hawalii.
Kwa hivyo exactly, yeah.
Aha.
So jikakamue, simama, shughulikia mtoto, mambo yako sahii, mtoto ndio priority. Yako kwanza eka kando.
Naam.
And it brings about like a dismissive type of tone with it. We are not saying, hatusemi mtoto si important, asishughulikie.
Asishughulikiwe. Naam. Naam.
Tunasema tusisahau mamake ni mwanadamu pia na ni binadamu.
Naam. Vile vile pia mtazamaji, tuko naye mwanasaikolojia wetu Bi Susan. Na sasa tunataka tuungane naye katika mitandao yetu atujuze mengi kwa njia ya simu. Umeweza kusikia mdahalo huu mzima, tumezungumzia kwamba mtoto ni muhimu sana katika jamii, lakini pia mama vile vile hafai kuachwa nyuma. Kisaikolojia mwanamke huwa amejipanga kweli katika safari hii, Bi Susan?
Yes, sana sana mtoto wa kwanza haikuangi watu wengi wamepanga, na pia kuna wengine huwa wanakuja hata kama kina mama wanatumia mbinu za family planning, na pia kuna mwenye anaweza kuja akupate katika stress zako ama uko na mafadhaiko yako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo safari inakuwa ni safari ambayo ni ngumu kidogo. Saa zingine ni ule uhusiano ambao uko kati ya mume na mke kama umeolewa. Saa zingine inaweza kuwa ni wewe tu mwenyewe kibinafsi, kuna safari yako ni ndefu ama ni ngumu kazini, wewe mwenyewe personal, tunasema personal awareness, labda huko umepangia mtoto ndio huyo amekuja, mnajadiliana wacha akue.
Naam.
So we cannot say all children are planned for.
Naam.
Lakini pia ni vizuri kina mama wajue kujimudu kwa ule wakati, na kina baba pia wahusike kama wako, na kama kina baba hawako, jamaa, marafiki na jamii pia wajue mtu ambaye amepata mafadhaiko hasa baada ya kujifungua.
Naam. Shikilia tu hapo Bi Susan, kuna hoja nzuri ambayo umesema lazima tujimudu kama jamii. Lakini nikirudi kwako Wamboi, kuna zile changamoto ambazo ulikuwa umegusia na amesema kwamba ni vyema watu waweze kujimudu. Eric amesema kuna huyu mama ni mjamzito, amejifungua, mtoto ako na changamoto, anapiga simu nyumbani, anaambiwa mwanamke ni kuwa ngangari. Sasa hii kuwa ngangari na kujimudu ya Susan Gitau ni swala moja ama kidogo linakinzana?
Wow, wacha niseme neema inatosha.
Naam.
Kwa sababu kama vile Daktari Susan amesema, kuna wale ambao watoto wamewapangia na kuna wengine ambao hawajawapangia. Kwa hivyo hisia zao wote wawili ni tofauti, kwa sababu ule ambaye amempangia huu mtoto huenda kwamba atajipa nguvu zaidi kuliko ule ambaye hajapangiwa, kwa sababu hata kwa akili zake hakuwa ametarajia kupata mimba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa watu wawili ni watu wawili tofauti, na vile ambavyo watadeal na the challenges zenye zinakuja na uzazi ni tofauti kabisa.
Naam.
Yeah.
Na wewe safari yako pia katika ulezi, tuseme mume wako pia hali yake ilikuwa vipi?
Kusema kweli pia yeye alifadhaika at some point, especially the first few months, because hapo ndio mtoto wako delicate, na pia wewe kama mama unapoendelea kupona uko delicate. Kwa hivyo there is a lot yenye yeye kama mwanaume anahitajika kufanya, na huenda unapata mara mingi pia mwanaume anasahaulika.
Naam.
Inakuwa kwamba ni mama na watoto, ni mama na mtoto. Wewe mwanaume, yeah, sasa wewe kaa kando kwanza, we will embark on you.
Wanasahau the big baby.
But I think what kenye tunaweza toa katika hii swala lote ni kwamba kila mmoja, all of us, whether wewe ni mwanaume ama wewe ndio mamake mtoto ama mtoto mwenyewe, wote wanahitaji care na wote wanahitaji kutembea na umoja ndio waweze ku go through hii challenge pamoja.
Naam.
Yeah.
Nikiangazia ile video fupi ambayo tumeweza kuitazama, kuna kigezo pale nimeona cha ni kama ule umemwita Mwikali, yupo kazini, sijui anafukuzwa fukuzwa, kuna vigezo fulani ambavyo vinajitokeza katika ulezi. Na sasa tuje katika jamii na haswa katika mitandao yetu ya kijamii. Unapata mwanamke anabeba ujauzito, mwili unabadilika, kuna yale mabadiliko, labda anakuwa mnene ama sura inaanza kupata pimples, alafu jamii inaanza kumcheka, inasema jamani, huyu anakula sana, huyu anafanya hivi. Sijui kama hilo swala pia limeweza kujitokeza katika filamu yenu. Vile vile pia kazini ni kama haeleweki kabisa. Mama anasema jamani, nimechoka, ama anasinzia sinzia, lakini watu pale wanasema kwani ni wewe wa kwanza kubeba ujauzito. Wamboi, sijui kama wewe ulipitia yale na pia ulikupana nayo katika sinema hii.
Well, kwa sinema nitaacha Bwana Eric atazungumzia kwa sababu yeye ndio bwana director leo.
Naam.
Lakini kama mama na kama mtu ambaye niko katika kazi, na support ulezi wa mama huko kazini kwa sababu hakunanga balance, hakuna balance. Wewe kama mwanamke unastahilika ku step up whether you're breastfeeding or not.
Naam.
So unapata nimeona makampuni mingi zikianza kuembrace such facilities in their offices, which ni mzuri sana, kwani unapata mwanamke anaweza enda akapump maziwa akiwa kazini na aweze kuistore vizuri akingoja jioni, mazingira mema katika ofisi.
Naam. Inatoa mazingira mema. Naam. Naam.
Ni challenge ambayo inafuata wanawake wenye wako wazito na wale ambao wamepata watoto, lakini naona kwamba society imeanza kuembrace that balance even in the office.
Naam.
Yeah.
Eric, nafasi ya mitandao katika hili swala zima la ulezi, tunafeli ama tunasaidia hawa kina mama?
Kwa ukweli vile ambavyo mambo iko kwa sasa haikai ni kama tunasaidia. Hata pale kwa society, wacha tutoke kwa mitandao tukuje tu kwa community.
Naam.
Unapotazama filamu hii imetengenezwa kwa tulitengeneza kwa siku 5, lakini story yenyewe pale ndani ni story ya siku moja.
Naam.
Yale mambo ambayo yanafanyikia characters wale yanafanyika katika siku moja. Na katika siku hii imejaa majaribu mengi. Na mama huyu anataka tu ile support system ambayo iko around neighbors nani iingilie kati kwa siku tu moja hii aweze kufanya jambo ili afanikiwe.
Naam.
Lakini hiyo support system inaposambaratika, maamuzi ambayo anachukua na hatua ambazo anachukua na maamuzi ambayo anafanya kwa akili yake na kwa roho yake, sasa maamuzi hayo ndio yanajenga core ya film.
Naam.
Na tungetaka watu wakuje waone ili wajue individually ni nini hicho kinaweza fanyika tusipojaribu hata kusaidia kidogo. Ni pale ndani ya matatu. Tumeona kuna picha pale ndani ya matatu, tumeona picha pale ndani ya yeah.
Hata nilikuwa naja hapo sasa, tupatie hiyo picha.
Kwa hivyo ni mahali kuna siku moja tulikuwa ili Shelly akuje a pitch, aje a pitch, ili tujue kama tutaweza kufanya filamu hii. Alifanya vile, halafu Shalin, Naomi Mboro ambaye anafanya Kina, na mimi tukakaa na tukajadiliana, tukaona hii ni hadithi mzuri, ni story mzuri ya kufanya na ni script nzuri.
Naam.
Lakini kuna siku moja ambayo tulisoma ile script kwa pamoja, na kuna rafiki yangu ambaye hakuwa ameona hii script before, kwa hivyo ana interact nayo kwa mara ya kwanza.
Naam.
Tulipomaliza kusoma alijishika hivi na akasema, nikijipata kwa matatu tena na mama ambaye ana mtoto, ana mabag, I think tamsaidia tu hata bag, nishikilie bag, ashughulikie mtoto.
Naam. Kwa sababu mara nyingi ukiingia katika matatu unapata kwamba mama akiingia na mtoto ni kama mtu anamkwepa, yani ni kama huyu ni mzigo, huyu mtoto anatupigia kelele.
Yeah. Yes. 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 Na kwa hivyo kile ambacho na nashukuru Mungu sana manake kuweza kufanya jambo ambalo haujai jua, you've never been a part of, na kupata ile wisdom ya kudirect film hivyo, hiyo na attribute kwa Mungu, manake sioni vile ningeweza kufanya kitu kama hicho. Ile atmosphere tumeweza kucreate katika ile sinema Ni atmosphere ambayo inaleta maswali na unajiuliza wewe binafsi, what is my role and how can I enter?
Naam.
Does it really mean that mama huyu akija akae chini, kazi yangu ni unaona?
Kusongea.
Na tumefika pale ambapo hatuwezi uliza unahitaji usaidizi, nikusaidiaje, nishikilie nini? Na maswali kama hayo ndio yanaibuka katika kuangalia sinema hii ambayo ni very entertaining na very dramatic. It does not dance around the issues, Frida. It enters at the epicenter of the issues.
Naam. Kuna hoja ambayo imenikujia akilini, na naona natumai kwamba bosi wangu anatazama hii. Kumekuwa na mdahalo haswa katika kampuni tofauti, watu wakisema jamani, mwanamke hupatiwa miezi 3 ya likizo. Shalin, katika hii sinema nzima umeona changamoto anazopitia huyu mama, masuala ya kazini. Je, unajihisi kana kwamba hii miezi 3 inatosha ama aongezewe 6? Bosi wangu sikiza vizuri. Shalin anatoa hoja.
Aongezewe. Aongezewe, aongezewe.
Naam.
Nakwambia ile insight nilipata katika utunzi wa not utunzi, inaitwa nini? The making of this film. Utunzi actually, yeah. As in niko na heshima extra sasa kwa kina mama. Niko na heshima extra. Siku ile nitakuwa mama pia. Hata mimi as in sasa naelewa vitu zaidi. So I'd say consideration more inafaa kupatiwa akina mama. So kama anaweza patiwa more paid leave, tafadhali apatiwe, because kulikuwa na issue, like nimesema, hii story iko inspired by our writers' true story, si ndio? So vitu zimefanyika hapo alifanyikiwa. Sitaki kuspoil, nataka kumention, lakini kama vile umemwona hapo kwa hiyo ofisi, kenye imefanyika kwa hiyo ofisi imemfanyikia yeye mwenyewe, unaona?
Naam. Naam. Naam.
Na ni kitu yani as in ilinikera sana. So anyway, watu watakuja waone, halafu yeah.
Na bila na zile benefits ambazo Shalin anaongelea ni pia bila kunyang'anywa zile benefits.
Tutazungumzia
Kama anapewa wakati, anaongezewa wakati, aongezewa wakati na zile benefits zisiondolewe na isikuwe ati sasa, manake nimesikia arguments pia from ladies that that is probably one of the reasons why women don't get to progress at the workplace because they are forgotten. Some bosses feel like, okay, you're a liability.
Hata kuna kwengine pia mwili ukibadilika, ukiwa na mabadiliko unaanza kuambiwa sasa wewe itabidi ufanye kazi fulani, huwezi fanya hii kazi.
Yeah, yes. Now those ones need to come to a stop.
Naam.
Zinafaa zikome sasa.
Aha.
Yeah.
Naam, Wambui, nataka tuzungumzie huyu mama ambaye amebeba ujauzito na tuseme kwamba ni ujauzito wa kwanza, na pia Bi Susan atakuwa anagusia hilo. Ujauzito wa kwanza anatarajia kupata huyu malaika, alafu siku ya kujifungua malaika Mwenyezi Mungu anamchukua. Sasa huyu mama tuseme amebaki na kidonda kile cha upasuaji, amebaki na haya matatizo yote. Mama kama huyu katika jamii tunafaa tumuelewe vipi?
Wow. Mama kama huyo kwanza ni mama bado. Hata kama mtoto hayuko, yeye bado ni mama na anafaa kupewa heshima zake za mama. Kwa hivyo kama ni kupatiwa wakati wake wa kuenda leave, anastahili apewe wakati wake kwa sababu aliubeba mtoto na lakini Mungu aliamua kumchukua.
Naam.
Najua kuna facilities ambazo zina deal na such mental traumas kwa sababu hilo ni trauma. Umebeba mtoto, umetarajia kumshika, alafu ikifika yeah,
Naam. Uko na zile zawadi za baby shower ziko pale unaziona.
ikifika mwezi wa 9 unapata mtoto ameenda kwa Allah. It's a very emotionally wrecking situation. And najua kuna programs mingi ambazo zimeletwa na institutions za kusaidia kina mama wa aina hiyo, ndio ndiposa waweze ku heal na waweze kufikiria hata kupata mtoto mwingine in the future, kwa sababu kuna wale ambao watafika waseme hata sitaki mwingine, kama nitawabeba alafu ifike wakati mwingine apotelee, sitambeba.
Naam.
Na the same applies hata kwa wale ambao wanapata what we call miscarriage. Unaweza pata mtu amebeba mjamzito, amefika miezi 6, mtoto akapotea.
Anapoteza. Naam.
They also require a lot of support. Wanahitaji kushikiliwa, wanahitaji society iwa embrace. As much as the rates zimekuwa high sana, sio jambo la kawaida, sio jambo la kusema ah, si wewe wa kwanza, haifai hivyo. Inafaa waembraceiwe na wapewe ile support inahitajika.
Naam. Bi Susan Gitau, sijui hoja hiyo unaichukulia vipi kutokana na swala la kisaikolojia kwa ujumla kabisa?
Kwanza mimi naweza sema ujauzito wa kwanza ni changamoto kubwa sana, na kama kuna mama ananisikiza anajua yale.
Na mara nyingi hujui chenye utafanya na chenye huwezi kufanya. Na hapa ndipo ninasema tuseme jamaa ya Kiafrika ya zamani ni kama ilikuwa sawa kuliko ya leo. Manake leo kama umejifungua mtoto na ni wa kwanza, hakuna mtu pale, ni wewe peke yako, uko Nairobi peke yako, jamaa yako iko tuseme Murang'a ama Kisumu ama Mombasa.
Naam.
Na hapo ndio tunasema lazima tujue kuna njia tunaweza ungana sisi wote. Kama wewe unaenda kanisa, kuna wamama pale walikuwa wanakuona. Kama uko pale katika nyumba kumi, kuna wale wamama wanakuona na wanaona yule msichana hajawahi jifungua mbeleni, tunamuona aje, tunamsaidiaje?
Naam.
Na kwa sababu ninaona mumeweka wana sanii pale and wako na hiyo sinema ambayo sasa inaleta ile taswira ambayo tungetaka jamii iweze kujua mama mwenye amejifungua ana safari yake inakuwaje, kama kuna baba pale safari yake, yule mtoto pia, kwa sababu yale baba na mama kama wako wawili wanaifanya yatakuwa muhimu sana kwa venye huyo mtoto atakuwa akikua.
Naam. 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 Naam, asante sana Bi Susan Gitau katika dakika zetu za lala salama. Labda Wamboi nitarudi kwako. Kuna kitu ambacho Susan amegusia akasema kwamba jamii lazima iwe pale, lakini mimi nishakumbana na wanawake ambao wamejifungua na wanasema pia wakati mwingine pia sisi wageni tunakuwa wengi, pia hatumpati ule mama nafasi. Eric, mbona unacheka? Kwani hii iko katika filamu? Mama hapati nafasi ya kulala, nataka kulala kidogo, akijiekelea hodi, ashakuja mgeni mwingine anataka kumshika mtoto. Labda hilo pia unaweza lizungumzia vipi kwa kiduchu, ndo tuingie katika masuala ya sinema.
Okay. Kama wataka kusaidia mama ambaye amejifungua, mara mingi ukipata wageni wanataka pia wewe uwashughulikie.
Wanataka kupikiwa chai.
Wataka kupikiwa chai. Kwa hivyo kama wewe waenda kutembelea mama mjamzito, wafaa kuenda ukijua unaenda kumsaidia.
Naam.
Hata mara mingi unafaa kumwambia wewe nenda ulale, mimi nitakushikia mtoto, ama mimi nitakupikia, ama mimi nitakuoshea nyumba, wacha nikuje nikusaidie, nisije nikakuwa mzigo na already uko na mzigo.
Naam.
Huenda huyu mama hajalala usiku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sihitaji unikalishe hapo unichekeshe ukiniambia mtoto wangu ni mzuri, ni mrembo, lakini haunisaidii.
Ni kachumchum.
Kwa hivyo wakati watu wanaenda kutembelea watu, wanaenda wanasaidia, wakuwe a helping hand.
Naam. Haya, mmesikia jamani, mashangazi wa kutembeleana.
Yeah.
Sasa tumebakisha dakika 2, nataka tumalizie kwa haraka upesi. Bwana Eric, umesema kwamba kesho kuna sinema Act of Love.
Kesho kuna
Itakuwa wapi? Watu watakuja wapi? Kina mama ambao wameathirika pia vile vile wakuja wapi katika hii sinema?
unaweza kuja pale Parklands, Anga Diamond, Diamond Plaza 2, Anga Cinema, kutoka 5:30 jioni hadi 9 p.m.
Naam. Naam.
Na pale kutakuwa na sinema yenyewe itaonyeshwa. Tutakuwa at least na cinema hall mbili, watu wamenunua tikiti, lakini pia kama unataka tikiti pia ziko. Unaweza kuja pale na tutaonyesha sinema na tutakuwa na mazungumzo na feedback from the audience and anyone who wants to talk and to contribute to the feedback of the film, you're welcome.
Naam. Umesema kuna kiingilio.
Kuna kiingilio pale na ni 999 shillings, that is 1000 shillings. Unaweza lipa na till number ni 523866, 523866, utapata tikiti yako.
Ama ulipie mtu.
Naam.
Na ukiingia pale ni red carpet, kuja umevaa vizuri, kuna mapicha pale, kuna mapochopocho, kuna vinywaji, kuna popcorn, kuna mambo mengi,
Naam. Lakini cha msingi zaidi kuna kujifunza.
kuna kujifunza na kuna kuinteract na Mwikali.
Naam, tukimalizia
Utaona Mwikali pale na wengine
Oh, and the star,
Talia.
and Talia, yeah.
Talia.
Talia, tutakuwa hapo jamani, tutajaribu wengine wetu.
Yes.
Shalin, tukimalizia kabisa, tujifunze lipi na hili swala zima haswa hapo kesho? Kwa nini tusikose?
Hey, tuna create a safe space. Tunataka watu waweze kuzungumzia hili swala bila uoga, kwa sababu unaona vitu kama depression ni nini haziongelelewi huku, kwa sababu depression, kwani when magonjwa ni kuumwa na mahali, si oh sijui depression. So we are creating a safe space. Hata tutakuwa na counselors on the ground, watakuwa set up. So kama uko na swala fulani unataka ku offload immediately, huwezi enda nyumbani hiyo siku, ingia hapo, ongea na professional counselor, offload free of charge. Hiyo tumesponsoriwa na Mental 360, watakuwa hapo on the ground na sisi.
Naam. Naam. Kwa hivyo unasema kwamba hivi sasa sanaa imeamka na sanaa iko na nafasi katika jamii.
Imeamka.
Ndio.
Quality stories, quality images as well,
Yes.
Naam.
quality music. Mziki yenyewe imetengenezwa na inaitwa Mwanangu Sikia, ni barua Kutoka kwa mama hadi kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Na imetengenezwa na Lucas McNally Berlin, na imeimbwa na Janice wetu hapa Mkenya, imetengenezwa na Saint P, ni mwanasanaa hapa Kenya ambaye ameitunga, na tumefanya kila kitu originally, hakuna kitu imeombwa kutoka nje, everything.
Naam. Aha. Nje. Aha.
Come and let's have fun.
Naam.
Yeah.
Bila shaka basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Mwelekezi hapa atanifukuza studioni, lakini kama ulivyosikia ni kwamba Act of Love wanaomba kana kwamba tuende tukajionee hii sinema, lakini cha msingi zaidi ni kupata yale mafunzo ambayo yanatokea katika jamii, haswa ikija katika sekta ya huyu mama kumlea mtoto na pia mafadhaiko anayopitia mama baada ya kujifungua. Mtazamaji, hapo kesho, unajua sisi kama Wakenya lazima tushikane mkono, kwa hivyo tutakuwepo pale wengi, mashabiki wa NTV Sasa pia bila shaka watakuwepo pale. Nendeni mkajionee, mjifunze mengi, mtatujuza mliojifunza. Kufikia hapo basi sina la ziada. Asante sana Wambui Mwema, mtunzi wa Seed of Fruit. Wambui pia kuna kitabu, labda ukiinue tu hivi watu wakione. Katika mitandao ya kijamii pia watakipata. Tunazungumzia mengi kuhusiana na maswala ya ujauzito. Tumekuwa naye Charlene Wangari, huyu ni mwigizaji na pia mtunzi ndani ya Act of Love, na pia bwana Eric Mwangi, mwelekezi Act of Love. Niite Frida Mwaka, nitaitika mengi zaidi mwendo wa saa 7. Kwa heri kwa sasa, asanteni.